Turejee tena. Niliuliza swali kama si nilikuwa na wewe mwenyewe wakanda basi ni Nsajigwa. Nizungumzie discipline ya Yanga chini ya kocha Pedro. Ufungaji wa magoli umetofautisha. Nafikiri ulikuwa unafanya judgment ya Mapinduzi Cup. Yanga saizi tena hawatumii mawinga kiasi hicho. Yaani tusuke shambulizi litoke upande wa mawinga.
Pembeni.
Ni goli moja pekee leo. Nafikiri assist ya Dep.
Ya Depo.
Goli la nane amelifunga.
Depo mwenyewe aliomba mpira kwa ndani, aliombea mpira ndani, akaenda wide, yeah.
Funga Mudathir. Mudathir ndio kafunga.
Na ile sio cross, yeah, it means, kwa sababu Depo ameomba mpira kwenye ile mpira imepigwa kwenye half spaces.
Mudathir kafunga. Of course ya sahihi.
Yeah, so sio haujatoka pembeni.
Kwa hiyo sio okay.
Yeah.
Kwa nini wana force kupita kwenye kiungo? Yaani pale ulipo ndo wanapotaka kupita. Maana nimeona huyu ni opponent kama sio wanne saizi tofauti. Wanapita katikati. Yaani ile tabia kwamba saizi Mzize atatoka huko si imekuwa. Of course naona ni kama fullbacks saizi wanapanda. Maana kuna goli moja assist imetoka kwa fullback ambaye nimemwona ni inside 10.
Yeah, Kibwana. Kibwana naye alikimbilia pale pale kwenye eneo lao la katikati. Yeah.
Kibwana goli la nani la Pacome?
La Pacome, yes.
La Pacome.
Ame release mali nyuma, akakimbilia katikati. Ule mpira ukapigwa kama kuchop hivi, ukadondoka kwa Kibwana.
Uchopo of course.
Kibwana set up na Pacome pale, yes, wakagongana gongana, mwisho wa siku Pacome kafunga goli.
Pacome. Wakagana. Okay, mara chache sana kuona timu za namna hiyo zinataka kufunga goli kupita katikati. Yaani build up inapigwa inapigwa lakini wanataka kuforce katikati. Huwa tunaamini udhaifu na namna ya kuweza kutumia magepu ni kipindi ambacho either opponent alikuwa ame overlap, ma fullbacks wameondoka, ameenda kuongeza idadi, kwa hiyo unaona kuna mianya hapa, naweza kapiga pasi nikapita. Maana kuna wakati mwingine kiungo anaweza kajisahau, either akapanda au kashuka kuongeza idadi ya walinzi, lakini kuna magepu naweza mkapita. Lakini imekuwa tofauti. Mnaweza mkampo timilifu ninyi kiulinzi, mpo kwenye basic yenu, kwenye base yenu kabisa, lakini Yanga akaforce anapita pale pale. Nini kinafanya Yanga wewe kwenye bado ni quality IQ ya wachezaji wao ama ndo style ya Yanga tuanze kuipokea kuanzia sasa?
Ule uwanja ulivyokaa, magoli yapo katikati. Kwa hiyo siku zote unapotaka kufunga goli ni lazima uwe unalitazama goli, ndio utapata nafasi nzuri zaidi ya kufunga, kwa sababu utakuwa unapunguza miguso ya kuelekea kwenye goli. Lakini tukiachana na positioning tu ya goli, tutakuja kwenye namna ambavyo Young Africans amekuwa akifaidika na kuwa na wachezaji wengi wenye asili ya viungo ndani yao. Una Pacome Zouzoua, una Max Mpia Nzengeli, yes, una Duke Abuya, una Mudathir Yahya Abbas, labda una Damaro.
Max Duke Abuya, Mudathir mwenyewe, ongezeko la Alan mwenyewe
Yes. Tuweke hao watano. Alan is more of a wide, mchezaji wa wide ambaye naye ameanza anakati ndani vizuri.
wide zaidi.
Lakini hao watano ni viungo. Hao wote wanaanza kwenye timu moja ambao kiasilia huwezi ukaupata ubora wao ukiwaambia atucheze kwenye mapana ya uwanja. Si ajabu Celestin alikuwa anateseka kwa sababu Celestin ni mchezaji wa wide, Ecua. Yeye Ecua ni mchezaji wa mapana ya uwanja. Kumwambia Ecua bwana kati ndani, kuna sehemu utakuwa unapunguza game yake, na ndio maana type ya Ecua waliofeli Yanga nitakutajia Ecua, Augustine Okrah, Jonathan Ikangalombo.
Exact.
Hawajafeli bahati mbaya hawa, because team inataka mtu anayeweza kuoperate kwenye hizi half spaces, ana cut in ndani, siku hizi tunaziita inverting role, ama ukiwa una mali ama hauna mali tunaziita underlap. Underlapping ni ile unatoka kwenye mapana ya uwanja, unaachana, kama wewe ni winga unaacha nafasi kwenye mapana ya uwanja, unakuja kushambulia ile eneo la katikati. Sasa faida ya hao kufanya hivi ni nini? Unatengeneza kitu kinaitwa overloads. Overload ni wewe unakuwa na idadi kubwa ya watu kwenye eneo kuliko mpinzani wako. Kumbuka mpinzani yeye ana mabeki labda wawili wakati, anaweza sometimes akawa na mabeki watatu wakati. Wewe kwenye hilo eneo la katikati una mshambuliaji, una namba 10 ulianza naye mchezo, halafu na mawinga wawili. Unaweza mara moja moja ukafaidika kuwa na namba 8 ambaye ana act kama spare man, mchezaji wa akiba, naye anasogea hapo hapo. Unapata faida gani? Kwanza, ukipoteza mali mnakuwa wengi kwenye eneo la mpinzani wenu, meaning mna uwezo wa kumfanyia kitu kinaitwa counter pressing, kwamba umepoteza mali hapo hapo, boom, una win mpira. Ukiwin mpira, si upo kwenye mbele ya uso wa goli la mpinzani wako, mkipiga pasi mbili tatu tu mmeshalifikia boxi, mna uwezo wa kutengeneza nafasi na mwisho wa siku mkafunga. Kwa Yanga hii imekuwa ni system ambayo imekuwa ikiwarahisishia sana wao kupata magoli, kwa sababu kwanza wanakuwa wengi kwako, halafu direct wanakuwa wameliface goli. Lakini sasa kwenye timu hizi nyingi ambazo tumezishuhudia zina wachezaji wengi ambao ni wazuri kukaba man to man.
Sio spaces,
Sio spaces, yeah, ama tunaziita zones. Wachezaji wengi wanakaba man to man. Na hata ukiangalia leo Mashujaa, idea yao ya ukabaji ilikuwa based in tukabe man to man.
man to man.
Yeah, kwamba Samson Madeleke, Prince yule pale.
Sijui Mpoki Mwakinyuke, chukua winga wako Alan Okello huyo hapa.
Kwa hiyo haiwezi kuwa zone marking.
Yes. Kwa hiyo unajikuta kwamba hizi zone markings utakapokuwa unaziacha zile zone zako, unaziacha kwanza zone unaiachaje? Unakuwa na mchezaji, kwa mfano ukimwangalia Pacome leo. Pacome Young Africans ya sasa hivi kwanza amerudishwa kwenye namba yake asili. Pacome alikuwa anacheza kama wide player. Anatoka kwenye upande wa kushoto, atakati ndani, atafanya hizo underlap movements ama atainvert kuja ndani. Pacome sasa hivi anacheza katikati kama namba 10 kabisa. Lakini namba 10 yake imeongezewa majukumu ya kucheza free role. Pacome sasa hivi utamuona kila eneo. Kwenye eneo la nyuma utamkuta, ana sometimes anaweza akaibia upande wa kulia, sometimes atakuja ataibia upande wa kushoto, lakini majukumu mama anatimiza pale katikati. Sasa wewe mtu ambaye ulikabidhiwa jukumu mama la man to man na Pacome, Pacome anavodrift kutoka kwenye eneo la katikati kurudi chini, wewe unaondoka naye. Unapoondoka naye unaacha space hapa ambayo hiyo space anakuja is either kuishambulia Max ama anakuja kuishambulia sijui ni Okello ama anakuja kuishambulia mshambuliaji wao ama atakuja kuishambulia kiungo wao namba 8 ambaye ameact kama mchezaji wa akiba, ameondoka kwenye position yake, amekuja kushambulia lile eneo kwa sababu hakutokuwa na mtu pale. Lile eneo utakuwa na mchezaji mmoja wa timu yako ambaye ukipiga pasi pale is either beki mmoja asogee kwenda kufanya covering, na huyo beki akisogea tu kufanya covering tayari kuna shimo lingine mnalitengeneza hapa pembeni ambapo inarahisisha is either 1-2 ama inarahisisha penetration pass nyingine kupita kwenye ile eneo ambayo yule beki anakuwa ametoka. Kwa hiyo ni system nzuri ambayo imeonyesha mafanikio makubwa sana kwa upande wao na ina produce magoli mengi kwa sababu wanakutana na wapinzani ambao kuna muda wanashindwa kujua tuwakabe katika muundo gani. Nimekutajia hapa kitu kimoja. Yanga ukiangalia leo wamecheza hybrid football.
Of course.
Mchanganyiko wa pasi fupi na pasi ndefu. Yanga kuna kipindi hasa cha nyuma kidogo hapa walikuwa wanashambulia kwa kupigiana pasi fupi fupi. 1 2 3 4, mpira unatembea hapa ndo anakufuata hivyo na hizo pasi fupi, wanakuja mara wapo kwenye boksi lako tayari. Lakini sasa hivi pasi wakiwa wanapiga pasi fupi, lengo linakuwa moja tu, possess. Tutapigana pasi tu possess. Possession inarahisisha nini? Possession ya Young Africans inarahisisha kutanua ile mistari yako ya ulinzi. Ukiwa umeshasanuka kwenye mistari yako ya ulinzi, itapigwa pasi moja ndefu ambayo hiyo ndio inakuwa pasi ya kukufungua wewe aje kukufunge. Ndio maana ukiangalia leo Mashujaa kuna muda zikianza kupigwa zile pasi fupi za Yanga wanakuwa invited. Hebu tuone tukawapole mipira. Yanga wakiona hamji kwenye eneo lao la nyuma wanakusogelea na kupigia zile pasi eneo la katikati. Wakiona haujapanda kuja eneo la katikati watahama, watasway labda wataenda upande wa kulia. Hii kuhama kwenda kulia, kulisha kushoto, manake ni wanataka ule mstari wako wa ulinzi utikisike. Obviously hamtakaa kwenye shape ile ile. Mpira ukienda kulia ni lazima mta switch, mpira ukienda kushoto ni lazima mta switch. Kwa hiyo mnapo switch kwenda upande mmoja, ile pasi itakayopigwa kutoka ule upande ambapo mpo nyie kwenda kwenye eneo ambalo mmeliacha ng'ambo yenu, tayari linatengeneza bonge moja la gap ambao mtajikuta is either wako 1v1 na mpinzani ama mpo nyie 1v1 na mchezaji wa Yanga, ama wao wanakuwa wawili dhidi ya wewe mmoja, ambapo zinapigwa penetration pass, mwisho wa siku ameshalifikia box lako, itapigwa V kama wako vizuri zaidi pale, unamkuta una mtu, mwisho wa siku anakuadhibu.
Kuna tough game of course nimezishuhudia kwa Young Africa, amejitahidi kucheza katika scenario ambayo nilizungumzia. Mechi ya ligi ya mabingwa, yes.
Mfano mzuri wa hichi nilichokuwa nakizungumza, ya mfano wa hichi nilichokuwa nakizungumza, kaangalia goli ambayo Yanga wamefunga la foul.
FAR Rabat.
La
Oh, okay, leo.
leo kwenye ile foul. Zimeanza kupigwa pasi fupi upande mmoja, ulikuwa upande wa kushoto. Imepigwa pasi fupi, mpira ukaletwa upande wa kulia kwa pasi fupi. Wakati mna expect ziendelee zile pasi, boom, pasi ndefu katikati, mnacheza foul, wanapata foul, wanafunga. Kaangalia hata goli la Depu. Mpira umepigwa nyuma, zimepigwa pasi nyuma, zimepigwa pasi nyuma. Muda ambao mnasubiri wao waendelee kupiga pasi, mtu anafanya movement ya haraka, inapigwa pasi ndefu. Kaangalia goli ambayo Yanga amewafunga Singida. Wameanza kupasiana kwenye eneo la nyuma, ile Mapinduzi. Yes, ilikuwa ni Singida. Wameanza kupasiana ka eneo ka nyuma hapa.
Yeah.
Pacome ka drop mpaka nyuma. Wanapasiana pale, inapatikana space moja, inapigwa penetration pass. Wapo kwako. Angalia goli aliyofunga leo, ile Depu na Mudathir.
Depu na muda.
Wamepasiana nyuma, inapigwa pasi kwa Depu, Depu anafanya movement V kwa Mudathir kamba. Kwa hiyo imekuwa ni sequence ambayo wamekuwa wakiitengeneza sasa hivi na ni sequence ambayo inawapa sana magoli.
Okay, anyway, kuna opponent of course wanatofautiana tofautiana. Kuna wakati unaweza ukapata opponent mgumu zaidi kumfungua ile safu yake ya ulinzi. Kwa idadi ya wachezaji ambao umewataja Young Africa kwamba wanaendana maybe quality na sifa ambazo wapo nazo. Zungumzie zaidi katika upande wa sifa, sio quality. Tuzungumzie sifa kwamba huyu anaweza kana sifa za mtu fulani. Unafikiri zinatoshea kwamba Yanga anaweza akacheza na timu yoyote ambayo imejipanga kulinda?
Hamna, hii ni statement ambayo naiongea na hisi na miaka miwili sasa. Hamna kazi ngumu nchi hii ukiwa mchezaji kama kukabana na Yanga.
Namna
Kazi ngumu nchi hiyo ukiwa mchezaji kama kukabana na Yanga, kwa sababu wana midfield ambayo ni complete package.
wanakuteza sana.
Hiyo midfield ina passers, wapasiaji, wazee wa kupasia moja moja wamo. Hiyo midfield ina runners, wakimbiaji, mtu ambaye hizi pasi zinavyopigwa yeye anatafuta kaeneo ka kukimbilia pale, inapigwa penetration na win ule mpira. Hii midfield ina watu wa kudribble, naita madribblers. Huyu ambaye hasa pasi zimegoma kukufungua, hawa marunners nafasi hazipatikani, unampa yeye mpira ana dribble. Hawa ndo kina mtu kama kina Max na mwenzie Pacome Zouzoua. Sasa hivi wamemuongeza Allan Okello ambaye pia ni dribbler. Lakini hawa wote wakifeli, hii midfield ina watu wa kukaba. Sasa hivi wameshapoteza mali, hii midfield ina watu wa kukaba ambao wakati wewe umewapora mpira, wao wanakucounter press, wanakupokonya tena mpira, alafu wanaendelea na jukumu lao lile lile. So Yanga wamekuwa na hiyo trend takriban miaka 2 sasa. I think ni walianza kwa Miguel Gamondi kwamba utakapoamua sasa nakaa chini nakabana na hawa watu, jiandae kuwatimiza majukumu ambayo ni magumu mno kwa upande wako ukiwa kama mchezaji.
Okay, anyway, of course, kuna maingizo baadhi ya wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Young Africa leo ambao tunaenda kuwashuhudia. Allan Okello akacheza dakika 90 zote.
Yeah.
Depu katokea bench kwa dakika chache ambazo kacheza, ametoa assist lakini pia amefunga.
Amefunga.
Depu aliingia, of course nazungumzia kipindi cha pili.
Kwenye cha pili.
Kwenye kipindi kile cha pili wakati anaingia,
Yeah.
inawezekana tusingetegemea mambo makubwa sana, lakini kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia kupitia YouTube huko wapi, COSAFA kule kwa top scorer, eh? Si ndivyo? Ni COSAFA eh?
Kwa safa na mfungaji bora muda wote.
COSAFA. Okay, dakika 56 aliingia, zilikuwa ni dakika nyingi of course zinamtosha kwa upande wake. Tuanze na Starboy na ni Allan Okello.
Yeah.
Vipi kiwango chake? Timu imembeba kutokana na uchezaji wake? Ama una comment ya hofu kwamba anahitaji time?
Sio kiwango kibaya na wala sio kizuri sana.
Okay. On wastani.
Ni kawaida ya mechi yake ya kwanza. Ni na takwimu zake hapa. Dakika zote 90 ambazo amecheza ametengeneza nafasi 4. Amepiga mashuti mawili ambayo amelenga goli na shuti moja. Mashuti mawili off target ambayo hakulenga goli na shuti moja ambayo limeweza kulenga goli.
Ambao on target ikazaa rebound, Depu ndo anafunga.
On target ndio hilo moja na mawili ambayo yalikuwa off target, lakini pia ametengeneza nafasi 4.
Okay.
Kwa hizo nafasi 4 moja hapo ikiwepo ni hiyo ambayo mpira wa pili aliweza kufunga Depu. Yeah, kwa hiyo si takwimu mbaya kwenye mechi ya kwanza, lakini pia naweza kusema amefaidika pia kupata timu ambayo tayari na system nzuri ya kiuchezaji.
Depu.
Kwa ni swala la yeye tu namna gani ambapo anaweza akaenda sawa na wale ambao wapo hapo. Na kwa leo nilivyomuona si mwanzo mbaya, ni mwanzo ambao hauwezi ukampa pressure sana kwamba sasa huyu kwa hichi kiwango watu waanze kumtilia hofu. Hakuwa na makosa mengi ya peke yake kwamba kupoteza pasi au ana attempt nyingi sana za kwenda nje. Alikuwa na utulivu mkubwa. Mtu akimwangalia leo hii kwa ambaye hajui ama ni mgeni, inawezekana asijue kwamba huyu mchezaji ni kwa mara ya kwanza anacheza mechi yake ya kimashindano. Kwa hiyo ni kiwango fulani hivi cha wastani ambapo kwa mechi ya kwanza unaelewa kwamba labda baada ya michezo kadhaa anaweza akafanya vizuri zaidi ambacho tumekiona leo hii. Depu kwa kiasi kikubwa naweza kusema amefanya angalau vizuri sana.
Amecheza kama mwenyeji.
Namna ambavyo ametengeneza lile bao la pili, ni vile vitu nilikuwa naviona kwenye zile clip za YouTube, zile feints, kupunguza mtu, apiga ile V-pass kwenda kwa Mudathir.
Kwa Mudathir, yes.
Ni vitu ambavyo ukifuatilia mechi zake za nyuma kabla hajaja Yanga amekuwa akivifanya mara nyingi, ndio ameweza kufanya. Lakini pia bao kuweza kufukuzia ule mpira, kwa sababu kufunga ni jambo lingine, lakini pia kuwa na nafasi ni jambo la msingi sana. Inawezekana ingekuwa mshambuliaji mwingine angeweza akaa yuko mbali na lile eneo, yani mpaka golikipa ana usave ule mpira, na ule mpira wa pili inawezekana beki ndio alikuwa kwanza kucheza au golikipa mwenyewe. Lakini kuenda sawa na ile move na kuweza kuscore ni jambo lingine la msingi sana ambalo ameweza kulifanya. Na yeye pia ameanza na mwanzo ambao hautampa pressure, kwa sababu umeingia dirisha dogo. Hawa Allan Okello na Depu kila wakicheza watu wanatamani kuona Okello akifanya zaidi ya kile ambacho anakifanya kwa.
Of course.
Kwa hiyo ukikosea mara mbili mara tatu utasikia hivi kuna tofauti, na tumepiga vile vile. Depu pia ameingia baada ya Boyeli kutoka. Kwa hiyo watu wanatamani wewe ufanye zaidi ya kile ambacho amekifanya Boyeli ambaye alicheza mechi mbili akafunga mabao mawili.
Na surprise kubwa ni mwalimu kutaka kucheza na double strikers.
Yeah.
Bana umetoa watu wengine bado umemwacha Dube, afu unamuongeza na yeye kwa wakati huo huo.
Akamwacha Prince Dube Force. Na Depu. Na kwa uchezaji wake Na jinsi ambavyo Dube anacheza inawezekana akaweza kuwatumia wote wawili, kwa sababu ameonekana na huo uwezo wa kuwa na mpira mguuni. Kuna muda anaweza kana operate hata kama kiungo mshambuliaji akitokea upande, kwa sababu ana hizo sifa.
Anaweza cheza kama ni side 10 nini ya Forza.
Lile ball namna ambavyo litengeneza ni sifa za kiungo kabisa. Alivyo feint vile akampunguza beki na kupiga ile cross, ni sifa ambazo viungo ndio wanazimiliki, anaweza kafanya. Yale mambo pia Dube huwa anafanya. Unaona Dube huwa ana drop kwenye midfield, anafanya link up na viungo.
Na leo Dube kahusika kwenye magoli kadhaa kwenye zile pre-assist zile.
Yeah, kwa hiyo zile sifa ambazo wanazimiliki ni tofauti na ambavyo ilikuwa Bwele. Bwele alikuwa ni center striker. Atasubiri upige cross, mtengeze nafasi ya afunge, lakini mambo mengine alikuwa hawezi kuyafanya kwa ubora.
Okay, anyway, unaungana na Nsajigwa Mteule kwamba si mbaya sana, si nzuri sana, lakini wastani timu inaweza kaa inambeba. Allan Okello comment yake, lakini kwa Depu anaamini kabisa amecheza kama mwenyeji, inawezekana mbele ya safari akanufaisha zaidi Yanga. Una maoni tofauti?
Faida pekee ambayo wanayo hawa watu ni wanacheza kama timu inavyotaka wacheze. Yaani ukiwa mchezaji unayecheza kwenye mapana ya uwanja wa Young Africans, timu inataka upate mali, cut ndani, njoo utengeneze nafasi kwenye eneo la katikati. Allan Okello ukimwangalia game nzima, hamna sehemu ambayo amekimbilia kwenye mapana ya uwanja. It means anacheza vile ambavyo timu inataka mchezaji wa nafasi ile acheze. Tukija kuangalia display yake, of course amekuwa na display nzuri. Huwezi ukairate kwa 100% kama wonderful performance, lakini amekuwa na performance nzuri ambayo good enough ni kwamba amechangia pia upatikanaji wa goli moja.
Goli moja.
Hiyo itakumbukwa hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao so far ameimpress, yani ni usajili mpya ambao umeimpress. Ukija kwa Laureano Depu, yeye kama mshambuliaji hata asipocheza vizuri, mwisho wa msimu namba zameweka. Yani ukija kupita kwenye takwimu za Depu sasa hivi, goli moja, mechi moja, ana matukio mawili yaliyomhusisha kwenye magoli. Ametoa assist kwenye mechi yake ya kwanza, lakini pia amefanikiwa kufunga kwenye mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo kwenye takwimu za Depu ziko vizuri, ila tukija pia tukiangalia style yake ya kiuchezaji, kudeal na backline ya Mashujaa, moja kati ya backline ngumu sana ya ligi kuu. Angalia namna ambavyo walikuwa wanaenda nao physically. Kuna moment anapata mipira, anataka kupita katikati yao, anawapa shoulders vizuri, anapambana nao. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha ana huo uwezo. Kinachobaki hapa ni namna tu ya wao sasa kuzidi kusettle na kuingia kwenye muundo wa timu ili wapate nafasi ya mara kwa mara na kuimpress zaidi.
Swali langu kwako wewe, inawezekana la mwisho kwako. Ushapata utambulisho wa Pedro ndani ya Yanga kwa game hizi tulizozishuhudia mpaka saizi?
Mapema sana. Yani Shani Pedro
Mapema sana kwamba hii ndo identity
ID ya Young Africans inaonekana.
inaonekana.
Yes, yani the way wanacheza kuna namna ambavyo unaweza ukatabiri mechi yao inayofuata itakuwaje. Game kubwa Pedro ameonyesha nidhamu kwenye zile mechi kubwa, ameonyesha nidhamu, ana uwezo wa kuzuia, ambapo tunakumbuka game ya FAR Rabat alicheza kwa nidhamu kubwa sana, kapata goli, anatulia chini, hana uharaka tena kutafuta goli lingine. Amesafiri ameenda versus JS Kabylie, hivyo hivyo. JS Kabylie ndo alizuia kwa dakika zote. Lakini hizi game ambazo anazimudu anataka dominance, ambayo dominance yake kama nilivyogusa hapo awali inahusisha kitu kinaitwa hybrid football. Tutapasiana, lakini kuna muda tutashambulia kupitia mipira mirefu ambayo inadondoka kwenye migongo ya mabeki zetu.
Mteule, Yanga Afrika tangu ameruhusu goli mechi ya KMC 4-1, mechi ambayo hawakucheza vizuri sana. Achana na matokeo, hawakucheza
Amecheza vizuri.
vizuri sana.
Kulikuwa na minong'ono siku hiyo. Minong'ono ilikuwa mingi.
Matokeo haya goli 6 leo
Yeah.
kwa Mashujaa. Wamecheza na Mashujaa. Jana walicheza na Mtibwa. Kuna pressure yote Simba wanaipata.
Kubwa tu.
Kwa nini?
Sasa Simba si ndo kama na lengo la kuwa bingwa, sina mwangalia Yanga.
Jana amedraw. Leo Yanga akashinda, afu sio kushinda ila kapiga 6 na mpira mwingi.
Afu Yanga akashinda. Gap hapa ni alama 6.
Alama 6 eh? Kwa mujibu wa msimamo Yanga ameenda kileleni alama 19 kwenye mechi 7.
Japokuwa
Simba jana mechi ya 6 alama 13.
of course.
Manake mnyama akishinda mechi inayofuata atafikisha 16 eh?
Itakuwa gap la alama 3.
Ndo mechi na Singida.
Ndio hiyo na Singida ya February. Sasa ukiangalia hilo gap la alama 6 ni gap kubwa sana. Na kiwango ambacho wapo nacho hakigarantii kwamba anaweza akashinda mechi inayokuja dhidi ya Singida. Kwa sababu mpaka kumfikia Singida inawezekana hapa katikati akawa ametokea majambo.
Hao majambo yana vitu viwili. Aidha yaongeze morali, kwa maana kwamba akipata matokeo kwa Esperance ni morali kubwa sana. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anafikiria kwamba Simba anaenda kushinda kwa Esperance, hata kupata sare, hamna anayefikiria hivyo.
Morali kubwa sana.
Sasa itokee ghafla Simba akashinda kwa Esperance, ni morali ambayo itaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Itaongezeka.
Inawezekana ikasaidia kwenda kwa Singida. Lakini ikitokea hizi mechi mbili anapotea zote, mechi ya Singida pia ni mechi nyingine ngumu vile vile ambayo hivi vipigo vya katikati vinaweza vikashusha morali. Kwa hiyo yupo kwenye hali mbaya.
Sisi
Ukiacha kiushindani, pia huyu ni mtani wake wa jadi. Kama hapa nyuma kulikuwa na taarifa za kwamba usajili sio fulani itakiwa je huku, lakini kuna hatukati yote ka 10%, ndio maana mchezaji kaenda kule na mchezaji kacheza leo na hajafanya vibaya, kahusika pia kwenye hizo goli 6.
haya sawa. Sisi wa ile Simba yetu ile Sunderland ya Biju ile.
Shashauriwa msiende uwanjani.
Tukate tamaa ama tuwe na imani na timu.
Kwa hali jinsi ilivyo, msimu huu Simba hawezi kushinda kombe lolote.
We. Unajimaliza mapema sana Nsajigwa.
Kwa hali jinsi ilivyo. Mimi sizungumzii tu ninachokiona uwanjani mpaka ambacho nakiona nje.
Nje.
Kuna siku hapa alikuwa ni Magoli. Akasema sio kuna viongozi wapo nje hivi na hivi na hivi. Akaulizwa kwa nini wanafanya hivyo? Wao wanahisi bila wao timu haiwezi kwenda, na timu ikifungwa enda kucheka chooni. Hao watu sio kwamba alikuwa ndani, hao watu hapo.
Wapo.
Kwa hiyo kwenye uongozi wa Simba hivi sasa.